Sita, Janet Mkenyi, Juliana Malawi, Leticia Petro, Loveness Mbuya, Margaret Ndege, Margaret Mukama, Maria Steven, Marfida Hiari. Rebecca Regarila, Sivela Luanda, Susan Longopa, Justina Mayo, Veronica Joseph na Winfrida Boke Gati. Viongozi tunaomba. Mheshimiwa Padre, hawa hapa mbele yako ni Wakatoliki ambao wanaomba kupokelewa katika shirika la Rozari Hai Ulimwenguni.
Je, mnataka kwa moyo wenu wote bila kusukumwa kujitoa kwa nafsi zenu kwa Malkia wa Rozari Takatifu daima?
Ndiyo, nataka.
Je, mnataka kwa moyo wenu wote kusali Rozari Takatifu kila siku na kumheshimu Malkia wa Rozari Takatifu?
Ndiyo, nataka.
Basi kila mmoja wenu ajikabidhi na kujitoa kabisa kwa Malkia wa Rozari Takatifu.
Neno la kujitoa kwa Malkia wa Rozari Takatifu. Mimi mwanadamu mkosefu, kwa maombezi yako Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu, ninarudia ahadi zangu za ubatizo leo kwa kumkataa Shetani na mambo yake yote daima. Kwa dhati ninakiri kujitoa kabisa kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye neno wa Mungu, kwa kuubeba msalaba wangu nikimfuata yeye kila siku ya maisha yangu na kuwa mwaminifu kwake kupita nilivyopata kufanya. Ninakuchagua mama yangu Malkia wa Mbingu, uwe mwombezi wangu ninapomtolea mwanao Yesu mwili na roho yangu na mali zangu zote pamoja na matendo yangu yote mema
Kwa wakati wote wa maisha yangu. Uwe kimbilio langu katika utume huu wa Rozari, kwa sifa na utukufu wa Mungu na wokovu wa binadamu, sasa na milele.
Tuwashangilie hawa kwa makofi. Pokea rozari hii, silaha yako ya sala.
Amina.
Ya kupata rozari inafuata sasa vazi la neema ambayo ndiyo ishara ya kuwekwa wakfu. Jamani, mwanachama wa Rozari Hai unawekwa wakfu. Hapa tuna watoto wadogo, muwafundishe hilo, wajue kwamba sasa ni wakfu, sasa ni rasmi. Na nyinyi watu wazima wenzako mlitambue kwamba mmewekwa wakfu, na ishara ya kuweka wakfu ni kukuvisha skaplari ambazo tunazibariki za Bikira Maria wa Mlima wa Karmeli. Taombea, ukishaombea na wewe sasa ni wako, wewe sasa ni mali ya Mungu, ni mali ya Mungu. Kuna mtu mmoja simuoni kwenye maandamano, alikuwepo wapi? Simuoni, yuko wapi? Anaumwa, anaumwa ghafla au ni dhaifu? Sasa aje tumvishe rozari yake, aenda anaweweseka huko. Kuna watu wawili nawaona huko nyuma, mna matatizo gani? Watatu, sio chama hiki eh? Wale wamevishwa rozari wale, amewavisha nani? Nani aliyowapokea bila mimi? Kuna mwingine tena amejitokeza kuwapokea watu hapa, mtanieleza baadaye. Nani anayeingilia kazi yangu tena? Jamani, tuheshimiane jamani. Kazi ambayo ninafanya mimi sitaki ajitokeze mtu mwingine kuingilia ingilia. Inatakiwa iwe rasmi kama leo hivi. Hivi naweza nikawavisha rozari ya pili kwa sababu ile haikuwa rasmi. Basi tunaanza kuombea hizi skapulari, kisha ziombea mnavishwa kama kuwekwa rasmi, kuwekwa wakfu. Nyinyi ni mali ya Mungu kuanzia dakika hii, ingawaje hata kabla yake mlikuwa mali yake, lakini sasa hivi ni rasmi. Nadhani na vitabu wengine tutasaidia kuifikia. E Bwana, utuonyeshe huruma yako.
Ujalie na wokovu wako,
E Bwana, sikiliza sala yangu.
Na mlio wangu ufikie, Na awe rohoni mwako.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Yesu Kristu, Mwokozi wa binadamu, kwa mkono wa kuume takatifuza skaplari hizi ambazo watumishi wako watazivaa kwa uchaji kwa sababu ya pendo lako kwako na kwa Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli, ili kwa maombezi yake walindwe na uovu na mitego ya Shetani hadi kufa kwao, anayeishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu milele na milele.
Amina.
Pokea vazi hili lililobarikiwa, na tunamwomba Mtakatifu sana Bikira Maria kwa mastahili yake ulivaye wewe bila doa la dhambi, akulinde na mabaya yote na akuingize kwenye uzima wa milele.
Amina.
Sasa tunafuata utaratibu wa kuwaingiza rasmi katika chama cha Rozari Hai baada ya kuingia chama cha Skapulari ya Karmeli. Kuna Rozari Hai, kuna kujiunga na Bikira Maria aliyetokea mlima wa Karmeli. Kwa uwezo niliopewa na Mama Kanisa, ninawapokeeni ili mshiriki mema yote ya kiroho yanayotendwa na watawa wa Karmeli kwa msaada wa huruma ya Yesu Kristo, na pia muwe wanachama wa Rozari Hai kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, awabariki ninyi aliyopenda kuwapokea katika jumuiya ya Rozari Hai na katika ushirika wa Bikira Maria wa Karmeli. Tunaomba akisagilie mbali kichwa cha nyoka wa kale, yaani Shetani, wakati wa kufa kwenu, na hatimaye awapatie taji la uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wana Rozari Hai wapya na wa zamani, na wapya na wa zamani, wapige magoti kusudi wabariki ili kusali sala ya kujiweka wakfu kwa Mama Bikira Maria, Mama wa Mungu.
Tendo la kujiweka wakfu kwa Mama Bikira Maria.
Maria mama yangu, mimi ni wako kabisa. Mimi ni mkosefu, mnyonge, leo mikononi mwako. E mama usiye na doa, ninarudia tena kuidhinisha maagano yaliyofanywa kwa niaba yangu na wasimamizi wangu wakati wa ubatizo. Ninamkataa Shetani pamoja na kazi na fahari zake zote. Ninajitoa kabisa kwa Yesu na kumfuata katika kubeba msalaba wangu, ili niweze kuwa mwaminifu kwake kuliko nilivyokuwa hapo awali. Ninamtafakari Yesu katika mateso yake, nikitambua kwamba hayo yote yametokea ili niweze kuwa mwaminifu kwake kuliko nilivyokuwa hapo awali. Hayo yote yametokea ili kuniokoa dhidi ya moto wa milele na kunikomboa kutoka utumwa katili wa Shetani. Ndipo ukapata mateso haya yasiyoelezeka. Ee Mama Maria, ninajitoa kwa moyo wako usio na doa, ulioteseka sana kwa ajili yangu chini ya msalaba. Ninatamani kuheshimu moyo wenye uchungu unaostahili upendo, heshima na shukrani za viumbe vyote. Ee Mama mpendelevu na mpatanishi mpenzi wa Yesu, mimi mtumishi wako ninajitoa na kuweka wakfu mwili na roho yangu, mali yangu, karama zangu, muda wangu na hata thamani ya matendo yangu mema. Ninajiachilia mikononi mwako ili uwe na haki ya kunifanyizia utakavyo na yote yaliyo mali yangu bila kubaki kitu, kutokana na jinsi inavyokupendeza, kwa ajili ya utukufu mkuu wa Mungu, kwa sasa na
Sasa simameni. Tunaomba huyu chipukizi aje na mshumaa wake kuwaiga Waisraeli. Jamani, huyu hana kaka yake, mnamuuliza peke yake. Huyu hana kaka yake, mnamleta mvulana tu. Peleka mwanga. Na wewe njoo. Peleka kuanzia hivi kwenda kushoto, kulia kwako.